Kwa hiyo Faida Fund imeanzishwa kwa malengo hayo, na mfuko wa Faida Fund upo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote na si watumishi wa umma peke yao au wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii peke yao. Ni kwa ajili ya Watanzania wote. Na tunatambua kwamba kuna fursa kubwa sana katika uwekezaji wa pamoja, na pia tunatambua kwamba ni Watanzania wachache sana wanashiriki kwenye masoko ya fedha. Nimesema awali kwamba ni Watanzania 800,000 tu wanaoshiriki katika uwekezaji wa aina hii. Na tunafahamu kwamba juzi kulikuwa na census imetoa ripoti kwamba Watanzania milioni 21, hawa Watanzania milioni 21 wana ajira, yani kwa namna moja au nyingine wana ajira ya aina fulani, milioni 21. Tunajua 60% ya Watanzania ni vijana, kwa maana ya kwamba wako wadogo zaidi, hawajaanza hata shule, wako primary, secondary na university. 60%. Kwa hiyo 21 million hawa wanapata kipato. Lakini katika hao milioni 21 ni 800,000 tu ndio wanashiriki kwenye uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna Watanzania milioni 19 hivi hawashiriki kwenye uwekezaji wa pamoja. Mikoa 19 ya Tanzania bara. Tumegusa mikoa 19 ya Tanzania bara. Na tumefanya hivyo tukijua Watanzania wanahitaji nini. Na kitu tunachokizingatia katika hii miradi, kwanza, nyumba tunazozijenga zinazingatia utamaduni wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania tunaufahamu kwa sababu nasi pia ni Watanzania. Kuhusu ukubwa wa nyumba, kiwanja cha nyumba na vitu vya msingi, ikiwa ni pamoja na miundombinu muhimu ya maji, umeme, barabara, vikiwa vinaambatana na hizo nyumba ambazo tumezijenga.